Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Ni muda na wakati kama huu ambapo hupata nafasi ya kufahamu yale yafanywayo na Shirika la Nyumba la Taifa kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na NHC. Habari za wakati huu mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana ungane nasi kwa siku hii ya leo ili uweze kufahamu yale ambayo tunakuletea kwa leo kupitia kipindi hiki. Furaha kubwa kukujuza kwamba leo kipindi hiki kinakujia katika mkoa wa NHC, nazungumzia mkoa wa Tabora.
Sisi yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Tabora linasimamia miradi yote ambayo iko ndani ya mkoa wa Tabora, kwa maana ya kwamba miradi ambayo kama ni ujenzi au usimamizi wa majengo ambayo yana wapangaji, kwa maana ya kwamba kukusanya kodi. Kwa hiyo kama mkoa wa Tabora Shirika la Nyumba lina majengo 62 na wapangaji 260. Kati ya hapo tuna nyumba za makazi Igunga, tuna pamoja na Uyui. Sehemu kubwa ya nyumba zetu ambazo tunazisimamia katika mkoa wa Tabora ziko ndani ya manispaa ya Tabora, kama ambavyo inawezekana mkawa mmeziona, sehemu kubwa kabisa ziko katikati ya mji. Shirika la Nyumba la Taifa katika utekelezaji wa majukumu yake mwaka uliopita wa mwaka 2022/23 ulioishia Juni, mkoa wetu uliweza kukusanya kodi kwa kikamilifu kwa 100% na kuhakikisha kwamba madeni chechefu, kwa maana kwamba wapangaji ambao wameacha madeni kwa mkoa wa Tabora hatuna, lakini tuna madeni kidogo kwa wale ambao wapangaji wako ndani ya nyumba. Kwa hiyo kama mkoa tunaenda vizuri katika usimamizi wa miliki katika mkoa wetu, na tunashukuru sana wapangaji wetu kwa ushirikiano mkubwa wanaoonyesha katika ulipaji wa kodi.
Anaitwa Itandula Gambalagi, ndiye meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Tabora, ambaye leo ametukaribisha katika ofisi yake hapa manispaa ya Tabora ili tuweze kuzungumza naye kuhusiana na yale yafanywayo na Shirika la Nyumba la Taifa kama ilivyo ada ya kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Mimi ni mwenyeji wako Domina Rwemanyila. Naam, Itandula, katika historia yako umetueleza mna nyumba za makazi zilizopo Igunga na Uyui, lakini vile vile hapa mjini katika manispaa hii ya Tabora, Shirika la Nyumba la Taifa liko na baadhi ya majengo. Hebu tuangalie kule Uyui na Igunga, ni nyumba za makazi ambazo zimeuzwa, zinauzwa, zimepangishwa na idadi yao.
Asante sana Domina. Kwa upande wa nyumba ambazo ziko Igunga pamoja na Uyui, nyumba zote ambazo ziko katika wilaya ya Igunga, nyumba zote za kupangisha, zote zimepangishwa na nyumba za makazi. Na kwa upande wa Uyui tulikuwa na nyumba 50 ambazo zilijengwa katika mradi huo. Nyumba 4 ziliuzwa na nyumba 46 zipo katika umiliki wa Shirika la Nyumba la Taifa na zote ni nyumba za makazi.
Nyumba hizi ambazo unazizungumzia sasa ni hizi za Uyui. Tukiangalia kule Makete zilijengwa nyumba ambazo lengo lilikuwa kuuzwa, lakini basi kutokana na mambo ya hapa na pale baadaye zikawa ni kupangisha kama ambavyo watueleza huko Uyui. Lakini kule pia tumeshuhudia ambazo zipo kwa sasa zinauzwa na mpangaji anaweza akawa mpangaji mnunuzi. Kwa upande wa NHC Tabora Uyui, hali ikoje?
Kwa upande wa mpangaji mnunuzi, Shirika la Nyumba la Taifa liko katika mkakati huo wa kuhakikisha kwamba nyumba ambazo ziko kwenye upangaji kuzitafutia wapangaji ambao wanaweza wakawa wapangaji, lakini kwa upande huo huo wakawa wanunuzi, kwa maana ya kwamba waweze kulipia kidogo kidogo ndani ya kipindi cha miaka 10 ili baadaye nyumba ile iweze kuwa ya kwake. Kwa upande wa Igunga bado response sio kubwa sana, lakini kwa upande wa Uyui katika kuongea basi kuna baadhi ya wateja ambao wameonyesha nia ya kuwa wapangaji wanunuzi, lakini nitoshe tu kusema kwamba ni mpango mzuri sana ambao unawezesha mpangaji badala ya kulipa kodi na ikapotea, basi hiyo kodi inakuwa ni sehemu ya ununuzi wa nyumba yake. Kwani nitoe hima tu kwa wapangaji ambao wako katika hizo nyumba ambao katika miradi yote miwili ya Igunga pamoja na Uyui, waweze kuona umuhimu wa kuwa wamiliki badala ya kuendelea kuwa upangaji. Kama unavyojua unavyopanga nyumba sio ya kwako, lakini kama unakuwa mpangaji mnunuzi kwa muda ule ambao utakuwa umekaa kama miaka 10, basi hiyo nyumba itakuwa ni ya kwako, badala ya kodi kupotea, basi kodi hii itakuwa imekunufaisha wewe katika sehemu ya ununuzi wa nyumba.
Ndio. Aha. Itandula, umetueleza ya kwamba NHC Tabora mko na nyumba za makazi Igunga, mko na nyumba za makazi Uyui, lakini pia katika manispaa hii ya Tabora. Vipi kwa upande wa majengo makubwa ya biashara? Wewe ni balozi mmoja kati ya wale wengi waliokuwa wakiipigia debe Morocco Square hapa Tabora.
Asante sana. Niseme tu kwamba katika mkoa wetu wa Tabora especially katika manispaa hii hatujabahatika sana kuwa na majengo makubwa ya kibiashara. Tuna majengo kama majengo matatu ya biashara pase, lakini maeneo mengi ni makazi ya biashara na makazi. Kwa hiyo kama mkoa na mimi ninapokuwa nasimamia mkoa huu naomba niache alama. Tuna mradi wetu ambao tunategemea tuanze huko katika ploti namba 2, 4, 6 na hadi 10 mtaa wa Market. Eneo hilo tunataka tujenge jengo la biashara na makazi. Jengo ni kubwa la kitega uchumi ambalo litabadilisha mandhari ya manispaa ya Tabora, na juhudi za kuanza uendelezaji huo zimeshaanza. Timu ya uendelezaji biashara kutoka makao makuu imeshafika kwa ajili ya kuangalia kupata taarifa za awali wakati wanaendelea na mipango ya kupata vibali vya ujenzi. Na lakini kuna changamoto moja ambayo ipo pale kwa upande wa kuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara pale, lakini kwa bahati nzuri tumeshaanza engagement nao. Ni Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa alifika hapa Tabora, na bahati nzuri tulikutana na wafanyabiashara na wao wakaonyesha nia ya kuondoka, na mheshimiwa akatoa agizo waweze kuonyeshwa maeneo mbadala badala ya kukaa pale ili ujenzi utakapoanza eneo liwe wazi. Na juhudi zimeshafanyika, tumeshawaonyesha maeneo ambayo yako sehemu ya Ipuli, wafanyabiashara wako tayari na tumeshawapa nafasi ya kuanza kuhama ili jengo hilo liweze kujengwa. Na hivyo basi na mimi nitakuwa nimeacha alama katika mkoa wa Tabora, jengo la biashara. Lakini ni wito vile vile kwa wana Tabora, jengo hili ujenzi utakapoanza basi waanze kuchukua nafasi ya kuona hiyo fursa ya kuonyesha nia ya kuja kupanga, kwa sababu kutakuwa na eneo la maduka upande wa chini, kutakuwa na ofisi na kutakuwa na makazi. Kwa hiyo ni fursa pekee. Mandhari tutaibadilisha, shirika litapata mapato kutoka eneo hilo ambalo sasa hivi hatupati chochote, na kwamba serikali itapata kodi kutokana na biashara zitakazokuwa zinazalishwa pale.
Aha, nafurahi kusikia habari njema hii, lakini pia kongole nyingi zimfikie Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa kwa hatua ambayo ameifanya ya kufika na kuweza kuzungumza na wale ambao tunawashuhudia katika picha ambao wanaendelea na biashara zao mahali hapo. Lakini pamoja na hilo, Itandula, umetoa nafasi kwa watu mbalimbali, wafanya biashara, wajasiriamali, ili waweze kuchangamkia fursa hii pindi mchakato utakapoanza. Ina maana tunakwenda kuiona Tabora kama tunavyoiona Katavi sasa, unapoliona Mpanda Plaza na sehemu nyinginezo. Funguka sasa, waeleze watazamaji wetu kupitia kipindi hiki litakuwa jengo la namna gani, walau lile tamanio lako la kuanza kuwaalika waweze kunyemelea fursa hiyo, basi kwa taswira tu waweze kujua ni kitu gani kikubwa kinakwenda kuwekwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika eneo hili la market hapa Tabora.
Asante sana. Pamoja na pongezi za Mheshimiwa Waziri, vile vile nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, Dr. Batilda Burian, mkuu wa wilaya Ruiz Bura pamoja na mkurugenzi wa manispaa pamoja na viongozi wote ambao wamehusika katika zoezi hili la kuhakikisha kwamba eneo hilo liko wazi, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa pamoja na viongozi wote wa manispaa wakiongozwa na surveyor Mr. Dickson. Lakini niseme tu kwamba jengo hili litakuwa ni jengo kubwa la ghorofa kama 4. Liko kwenye eneo ambalo ni katikati kabisa ya manispaa ya Tabora. Linapakana na TRA, liko katika makutano ya barabara mbili, barabara ya Market pamoja na barabara ya Manyema. Kwa hiyo katika muonekano ni itakuwa na Mimi nikifumba macho naliona ni jengo moja zuri sana kwa mkoa wa ndani ya manispaa ya Tabora, na niseme tu kwamba walio na akili ya kibiashara sidhani kama wanaweza wakashindwa, sidhani kama wanaweza wakamisi nafasi hii ya uwekezaji ndani ya manispaa hii. Nategemea wafanyabiashara na wajasiriamali na wafanyakazi ambao katika manispaa ya Tabora waweze kuchangamkia fursa hii, na tuko wazi. Tutakapoanza ujenzi, tutatoa nafasi hiyo ya watu ambao wanaotaka kuwa wapangaji waanze kuleta maombi yao kwa ajili ya upangaji huo.
Asante kwa hayo. Hebu tuangalie mkoa wa NHC Tabora. Umejinasibu pale mwanzo kwamba mnakusanya kodi kupita asilimia zilizowekwa ile 100. Kwani ndio kusema hapa Tabora mnakusanya kodi kiasi gani kwa mwezi kutokana na majengo mlionayo? Mna jumla majengo mangapi mpaka sasa?
Kama nilivyosema awali tuna majengo 60, lakini katika majengo hayo unakuta jengo moja lina wapangaji 10, wapangaji 20.
Sasa.
Kwa tuna wapangaji 260 in total kama mkoa. Bilini yetu kwa mwezi ni milioni 67 mpaka sasa hivi tumeshaiongeza kutoka 65 sasa tuko 67, lakini tunaelekea kwenye milioni 70 kwa mwezi, na tukiwa na target ya milioni karibu 840 kwa mwaka ya kukusanya.
Ndio.
Lakini niseme tu kwamba katika ukusanyaji wa kodi katika mkoa huu, na niseme tu kwamba tunaenda vizuri, wapangaji wetu wana ushirikiano mzuri, lakini siwezi kubweteka kwamba mambo haya yataendelea hivyo hivyo bila kuwa na mikakati endelevu ambayo ya kuhakikisha kwamba kodi inakusanywa. Tunahakikisha kwamba ili mpangaji awe na wajibu lazima awe na mkataba. Tunahakikisha kwamba wapangaji wetu wote lazima wawe na mikataba hai. Na natoa wito kwa wale ambao wana mikataba ina lapse kwenye uhuishaji waweze kuhuisha. Lakini vile vile kuna swala la ulipaji kodi kwa wakati. Wapangaji wengi walio wengi walishazoea kulipa kodi mwisho wa mwezi. Lakini kama shirika utaratibu wetu ni kulipa kodi ndani ya siku 7 za mwanzo wa mwezi. Maana yake kwamba unailipia kodi ni kwa mbele, in advance. Sio ulipe baada ya kukaa. Sasa wapangaji wetu mara nyingi wanakuwa na tabia hiyo. Mimi naendelea kuwashauri waweze kulipa mapema ili huko mwisho wa mwezi tusianze kusukumana. Mara nyingi inakuwa shida sana mwisho wa mwezi kufuatilia kodi. Na niseme kwamba sio wapangaji wote ni wazuri, kuna baadhi ni wasumbufu.
Yeah.
Lakini niseme tu kwamba kwa wale ambao ni wasumbufu, shirika la nyumba limekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba tutahuisha mikataba pale tu mpangaji atakuwa na mwenendo mzuri wa ulipaji wa kodi. Kwa maana kwamba asiwa na laza. Ukiwa na laza siku ya kuja kuhuisha mkataba utakapoisha hatutahuisha. Kwa hiyo niseme tu kwamba wapangaji wetu tunawapenda na wengi mnafanya vizuri katika ulipaji wa kodi, lakini tunaombeni tumlipe kodi kwa wakati. Maana yake ni kwamba ndani ya siku 7 uweze kulipa utakapopata. Bahati nzuri sisi tunatoa control number ya mkataba ya muda wa mkataba.
Mkataba mwezi.
Kama ni muda wa mkataba, maana yake ni kwamba huhitaji tena kuwa unahitaji control number kutoka kwetu. Kwa hiyo
Kwani kwa maneno hayo Itandula, mna malimbikizo ya kodi kiasi gani mpaka sasa?
kwa mfano kota ya kwanza ilivyoisha mwezi wa 9, ambayo ndio ya kwanza ya mwaka wa kifedha, mkoa wetu tulikuwa na malimbikizo kama milioni 3,900,000. Na hawa wapangaji hakuna mtu ambaye amelaza miezi miwili au kuendelea, ni wale wa mwezi mmoja.
Okay. Mwezi mmoja.
Ni si mbaya sana, lakini tungependa tukusanye hela ya serikali yote.
Aha. Hongera sana kwako wewe pamoja na timu yako yote kwa juhudi ambazo mmekuwa mkizifanya. Sina shaka mikakati mizuri mliojiwekea ndio imepelekea hata malimbikizo kufikia hatua hiyo ambayo ni ndogo sana, na nina imani muda si mrefu mnakwenda kuikamilisha. Itandula, utakubaliana nami kwamba Shirika la Nyumba la Taifa hivi sasa linakuja na azma ya kuhakikisha kwa mwezi linakusanya bilioni 10 tofauti na ilivyokuwa bilioni 8. Hili umelisikia, umejipanga vipi pamoja na timu yako?
Asante sana. Kama nilivyosema pale awali, sisi kama mkoa tulikuwa na lengo la kukusanya milioni 65. Kukusanya milioni 65, lakini sasa hivi tunajitahidi sana, tumeshafika milioni 67 sasa kama lengo la kukusanya, lakini tunaelekea milioni 70.
Kama lengo.
Yote hii ni kuelekea katika kuhakikisha kwamba bilioni 10 zinakusanywa. Lakini hilo ni bilioni 10 ni makusanyo.
Ndio.
Lakini kuna kitu kinaitwa billing. Ile billing tunataka tuikusanye yote. Kwa hiyo kama mkoa wa Tabora sisi tumejipanga vizuri. Moja, tunahakikisha kwamba mahusiano na wapangaji wetu ni mazuri.
Yeah.
Tunavyofanya ukarabati wa nyumba tu, shirika la nyumba tunatimiza wajibu wetu. Mpangaji naye atimize wajibu wake wa kulipa kodi kwa wakati. La pili, kwa upande wa wafanyakazi tumejipanga kila mwisho wa mwezi ikishafika tarehe 20 hakuna mtu anayekaa ofisini. Tuhakikisha kwamba wote tunahakikisha kwamba makusanyo yanapatikana ili tuhakikishe kwamba ili ambayo ni 67 tunaikusanya yote bila kulaza.
Ndio.
Tukishafika 70 tuhakikishe kwamba 70 yote tunaikusanya. Kama nilivyosema, kota ya kwanza tulikusanya 100%. Kwa hiyo kama mkoa tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaongeza bili na wakati huo huo makusanyo tunayakusanya kikamilifu kwa 100%. Yeah.
Pamoja na hilo, Itandula, tunapoelekea kuagana nao hivi sasa, nikitazama mezani kwako nimekutana na kitabu kimeandikwa NHC Joint Venture Project. Tupe mkakati ama mipango baada ya kuzinduliwa na kuboreshwa ile sera ya ubia jijini Dar es Salaam. Hapa Tabora hali ikoje kwa sasa?
Mpango wa ubia ulioboreshwa ambao ulizinduliwa mwaka jana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa Tabora tulikuwa na viwanja vitatu. Mojawapo ni kile ambacho tuna shirika limeamua kukiendeleza lenyewe, ploti namba 2, 4, 6, 8, 10. Ploti nyingine iko upande wa Fundikira na nyingine iko hapa katikati ya mji, mtaa wa Jamhuri na Nyamwezi. Sisi kama shirika mkoa wa Tabora tuliamua kuandikia barua wote ambao wenye wale ambao wana ukwasi kwamba wanaweza kama wanaweza wakaingia ubia pamoja na shirika la Nyumba la Taifa. Kwa bahati mbaya mwamko haukuwa mkubwa sana. Tulipata mtu mmoja tu ambaye ndio bado tunaendelea na mazungumzo katika kiwanja cha Jamhuri pamoja na Jamhuri na Nyamwezi, lakini viwanja vingine viwili, kimoja hakina mwendelezaji, lakini kingine tumeamua kukiendeleza sisi wenyewe badala ya kusubiria wabia, tuliamua tu kwamba tuendeleze wenyewe. Na bahati nzuri iko kwenye mpango wa bajeti ya mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo kwa upande huu siwezi kusema kwamba mambo ni mazuri sana. Na kwa kuwa swala hili ni halina timeline, swala la engagement, tunaendelea na engagement kwa wale ambao wataonyesha, nadhani kuendeleza sisi ile eneo kwanza, inawezekana ikawatia chachu wengine kuja kuona kwamba kumbe soko ni kubwa.
Yeah. Chachu wengine.
Kuna watu wengine inawezekana hawajafanya research. Sisi kwa research ndogo tulionayo, soko ni kubwa na tunaamini kwamba ile jengo tutakapolijenga litajaa mapema, nadhani halitakuwa na nafasi ya wazi. Kwa naamini watu wengine watakapoona inawezekana ikawa chachu kwao kushiriki na shirika la Nyumba la Taifa.
Anaitwa Itandula Gambalagi, ni meneja wa NHC Tabora, ambapo kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo kinakujia kutoka hapa manispaa ya Tabora. Umesikia hayo aliyazungumza, lakini anatupa nafasi sasa sisi ya kwenda kuzungumza na baadhi ya wateja ambao ni wapangaji wa shirika la Nyumba la Taifa. Endelea kuwa pamoja nasi, kipindi Maisha ni Nyumba.
Halo, mimi naitwa Esther Magese, ni meneja wa shirika la nyumba mkoa wa Iringa. Unaangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba. Karibu tuangalie pamoja ili uweze kujifunza na kuona shirika la nyumba linafanya nini nchi nzima katika mikoa yake na popote pale, uweze kuona fursa zilizopo. Tunauza nyumba, tunapangisha nyumba, tunafanya ukandarasi wa majengo mbalimbali na pia tunatoa huduma za ushauri wa kihandisi. Karibu sana uangalie kipindi hiki, usikose.
Naam, mtazamaji, mmoja kati ya wapangaji waliopanga katika majengo ya shirika la Nyumba la Taifa hapa manispaa ya Tabora si mwingine ni Bwana.
Mimi kwa jina naitwa Gula Mdeu Mtula, ni mpangaji wa nyumba ya biashara na nyumba ya kuishi takriban miaka 25 toka nimeanza kupanga kwenye shirika hili.
Umeonekana umekaa kwa kipindi kirefu sana, miaka 25 kama mpangaji wa shirika la Nyumba la Taifa. Nini hasa ambacho unaona kimekufanya wewe kuwa mpangaji wa takribani miaka hiyo yote?
Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, nichukue fursa hii kushukuru shirika Kwa huduma tunazopata ni huduma nzuri, lakini vile vile ni shirika ambalo linajali wateja wote, na nasema hivyo kwa sababu sisi wapangaji wa shirika la nyumba tunaruhusiwa kulipa kodi kwa mwezi, lakini kama una uwezo ukiamua kulipa kwa mwaka ni wewe tu. Lakini nyumba binafsi nyingi, asilimia kubwa unaanza miezi mitatu, sita, mwaka. Kwa hiyo tunajivunia sisi kupanga kwenye shirika hili na huduma tunaopata kwanza ni nzuri, lakini vile vile hatusumbuliwi mara kwa mara kuhusu mambo ya yaani, unafahamu mtangazaji kwamba ukipanga nyumba binafsi unaweza mara mwenye nyumba kaja akasema leo kuna tatizo hili, leo kuna labda umechafua ukuta, lakini kwenye shirika hili kupata kusumbuliwa hatusumbuliwi. Kwa hiyo tunakaa kama nyumbani kwetu.
Aha. Aha. Lakini kwa sasa shirika liko katika mpango kabambe wa kurekebisha baadhi ya majengo yake, na wewe ni mmoja kati ya wanufaika ambao jengo limeboreshwa. Unazungumziaje harakati hii inayoendelea kufanyika?
Mimi nashukuru kwa sababu ukiangalia nyumba za shirika nyingi ni za miaka 50 nyuma, lakini kwa sababu shirika limejipanga kurekebisha, tunaona kabisa mabadiliko, na mimi ni mpangaji kwenye nyumba ambayo imefanyiwa ukarabati. Kwa hiyo kwanza muonekano umekuwa mzuri, lakini vile vile wamebadilisha rangi, wamechagua rangi inayoendana na wakati, tofauti na zile rangi za zamani. Kwa hiyo zimefanya nyumba za shirika zimekuwa na kivutio, na hata sisi wafanyabiashara wateja wetu wanaona wanaenda kufanya biashara kwenye nyumba ambayo iko vizuri.
Aha. Wewe ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana katika manispaa hii ya Tabora. Ninapokupa nafasi walau ya nusu dakika utoe wito kwa shirika la nyumba la taifa, una yapi ya kuzungumza?
Ndugu mtangazaji, nishukuru kwa hilo kwa sababu shirika hili ni kubwa. Shirika hili kwa mimi ninavyoona Tabora, uwekezaji wake ni mdogo. Kwa hiyo ningeomba wasiwekeze kwenye miji mikubwa tu, kwa mfano labda Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma. Kule kuna watu wakubwa wengine vile vile wanawekeza. Kwa hiyo watu kwenye huduma za kupanga wanapata. Sasa hapa mikoa kama hii midogo ambayo inaenda sasa kukua, na ukiangalia Tabora tunakuwa habu ya uchumi ya Tanzania, kwa sababu sisi hapa tuna njia karibu sita ambazo zitaingia Tabora. Kwa hiyo mimi ningeomba shirika lijipange kuachana na hizi nyumba za zamani, ziangalie uwezekano wa kuanzisha miradi mipya. Lakini vile vile wafanyabiashara wengi wa Tabora tuna hamu ya kupata magodauni ambayo yatakuwa chini ya shirika. Kwa hiyo tungeomba shirika lijipange, liangalie uwekezaji wa magodauni lakini na nyumba za biashara, kwa sababu shirika hili lina kiwanja kimoja kikubwa sana kiko sehemu katikati ya mji, ambao wakiwekeza pale, kwanza uwekezaji utakuwa mkubwa, lakini hata wanasema urejeshaji wa zile fedha utakuwa karibu sana, kwa sababu watu wengi watakimbilia kufanya biashara pale. Kwa hiyo ningeomba shirika mkajipange, management pamoja na mkurugenzi mkuu, muitupie jicho Tabora. Na hii ninavyosema sisi ni njia sita, kweli njia sita, kwa sababu tunafungua, tuna njia ya Dodoma Tabora, Mwanza Tabora, Bukoba Tabora, Kigoma Tabora, Mbeya Tabora, Mpanda Tabora. Kwa hiyo ni habu ya maendeleo ya uchumi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo ningeomba mtufikishie salamu kwa mkurugenzi mkuu. Asante sana.
Anaitwa ndugu Gulam, na hayo ndiyo baadhi ya yale ambayo alitamani kuyazungumza katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa walioko katika manispaa hii ya Tabora. Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na mara hii nakutana na mpangaji mwingine ambaye amepanga katika majengo ya shirika la nyumba la taifa hapa Tabora.
Ya, mimi naitwa Marisiani Mayunga Masaga, mkazi wa Tabora. Mimi ni mpangaji wa shirika la nyumba kwa muda wa miaka 5 sasa. Nafanya biashara kwenye jengo hilo. Mimi nafanya biashara ya hardware, vifaa vya ujenzi.
Aha.
Duka liko karibu na kama na benki ya NBC pale karibu. Duka kubwa ambayo liko barabarani kabisa.
Miaka takribani 5 mpangaji wa shirika la nyumba la taifa, ni kipi hasa kimekufanya ukakaa katika jengo hili kwa muda mrefu kiasi hiki?
Cha kwanza ni mawasiliano mazuri na shirika. Shirika limeboresha sana. Kwa mfano, hakuna kitu kikubwa kama mawasiliano. Kwa mimi ninacholingia kubwa ni mawasiliano, kwa sababu kila jambo linalofanyika tunakuwa uwazi mkubwa sana, kwamba hata kwa mfano kwa msimu huu tu bei zilipanda kidogo, lakini shirika la nyumba pamoja na ningeweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba bei zimepanda, lakini sisi tunaitwa, tunaambiwa sababu ni nini, na pamoja kwamba barua imetangulia, lakini unaitwa, unaelezwa. Sasa yale mawasiliano ambayo unafanya kwamba unajisikia kwamba hii nyumba ni ya kwako, unaona ownership kabisa kwamba hii nyumba ni ya kwangu, naishi kama kwangu na Na kama una jambo lolote unataka kufanya, ukiandika barua leo, ndani ya siku 3 utajibiwa kwamba fanya hivi, fanya hivi.
Aha.
Na mara kwa mara wanatembelea jengo lao la kuja kuangalia na wanakupa ushauri, hapa kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi.
Aha.
Hicho ndio ambacho tunajivunia sana kwenye shirika letu kwamba mawasiliano yako kwa kiwango kikubwa sana, na mawasiliano ndio kila kitu.
Na Mayunga, nipate tu kukujuza katika misingi ya Shirika la Nyumba la Taifa, msingi mmojawapo ni uwazi. Kwa hili linalofanyika ni moja kati ya misingi ya Shirika la Nyumba la Taifa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Wewe umekuwa ni mpangaji kwa takribani kipindi cha miaka 5, unaendelea kufanya shughuli zako za biashara katika jengo la Shirika la Nyumba la Taifa.
Ndio.
Unazungumziaje ile kodi ambayo unatozwa ukizingatia na kodi nyingine ambazo zinatozwa sehemu tofauti tofauti? Kwa sababu nina imani hapo awali kabla ya kuwa NHC ulikuwa ukipanga mahala pengine.
Kwanza kodi, ukizungumzia kodi, kama mwananchi anayefanya biashara amekodisha nyumba kwenye shirika hili au anafanya biashara au amefanya makazi, kama atanungunika kuhusiana na hii kodi, nafikiri labda hajawahi kupanga kwenye nyumba zingine. Mimi ndani ya biashara yangu na miaka kama 18. Sasa ukitoa miaka 5 mingine nimeitumia kwenye kupanga kwenye nyumba zingine, na nimepanga na nilikuwa napata shida kwa sababu kwanza ile kodi haiko stable.
Nyingine ya.
Unaweza kukaa miezi 3 ukabadilishiwa kodi, ukakaa hivyo badilishiwa kodi, na kiwango hakijulikani utakuwa. Kwa hiyo huwezi kuwa stable kwenye biashara. Hiyo ilikuwa ni usumbufu mkubwa sana.
Yeah.
Lakini shirika hili kodi kwanza mimi eneo nilionao ni kubwa, ni kubwa sana madam, nikwambie. Hata ningekupeleka ukikompare na kodi ninayolipa, mimi nalipa sio chini, haifiki hata milioni 1.
Sawa. Ndio.
Sawa, kwa eneo kama lile ambapo nilikuwa napanga kwa biashara zangu kwenye jengo lingine, nilikuwa nalipa zaidi ya milioni 1.500, eneo ambalo ni mara mbili yake nilo sasa, na bado nina store.
Ndio. Ya hilo uliopo sasa. Aha.
Unaona, yani jengo nao nakizi kuweka zaidi ya gari 3 za simenti zinaingia kwenye ile eneo, store nililonazo.
Oh. Sawa sawa.
Bado nina store ya kuweka material mengine ambayo hata kwa mujibu wa kodi za zamani, maanake store inapokuwa mbali lazima uisajili, lakini kwa mujibu wa sheria jengo lile mimi alihitaji store yangu kuisajili TRA.
Ndio. Asante kwa pongezi hizi kwa Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini jengo lako limefanyiwa maboresho pia.
Nashukuru sana. Kwanza niliona kama ni utani. Kwanza niliingia kwenye ile jengo sikatai, lilikuwa sio zuri sana. Nikajaribu kulikarabati kidogo, nikaingia pale. Lakini viongozi wa shirika walishia kupita pale. Niliongea kama utani.
Ndio.
Nikamwambia jamani, mimi mbona naona wanakarabati majengo mengine, kwangu vipi?
Kwangu vipi?
Wakanambia hebu nyamaza, bajeti mwaka huu tunaweza tukakarabati.
Ndio.
Mimi nikachukulia utani tu, lakini baada ya miezi hata michache tu nikashangaa naambiwa naitoa barua kwamba tunafanya ukarabati, jiandae kwa ukarabati huo.
Ndio.
Nikaitoa barua, lakini baadaye walifika kukaa kikao kupanga kwamba, na jambo ambalo nilishukuru sentence mpaka siwezi kuisahau, walisema tunafanya ukarabati ambao hautakiwi kupata usumbufu kwenye biashara zako wala kufunga duka.
Kuja kuangalia.
Hilo ambalo nilipongeza sana. Na wamefanya ukarabati mpaka wanamaliza. Sijawahi kufunga duka na sijawahi, na shughuli zote zilikwenda salama bila zaidi.
Anaitwa Mayunga, ni mmoja kati ya wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa katika majengo ya biashara manispaa ya Tabora. Kama ambavyo umemsikiliza, pamoja na maboresho ambayo yanaendelea kufanywa ya matengenezo ya majengo yake ya Shirika la Nyumba la Taifa, mpangaji hapati usumbufu, na hili amelidhihirisha Bwana Mayunga. Maboresho yanaendelea, shughuli zake zinaendelea. Hili ndilo Shirika la Nyumba la Taifa, na daima tunajenga taifa letu. Na mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu, na leo ni Maisha ni Nyumba na NHC Tabora. Baada ya kuzungumza na wapangaji, sasa ni mkuu wa matengenezo NHC Tabora, Bwana Omari Muhehe. Tueleze hali ya maboresho ya majengo ambayo ndio mpango mkakati kabambe wa Shirika la Nyumba la Taifa katika majengo yake nchi nzima. Ikoje kwa upande wa Tabora?
Naam, ndugu mtangazaji, kwa Tabora tunaendelea vizuri na ukarabati wa matengenezo ya nyumba za wapangaji. Hadi sasa tumekarabati nyumba 4, lakini nyumba ambazo tulipewa kukarabati na makao makuu zilikuwa ni 5.
Ndio.
Kuna nyumba ambako iko mtaa wa Lumumba hapa jengo moja, lakini kuna mtaa wa shule jengo moja, Na mtaa wa Ujiji tuna jengo moja tena, lakini na mtaa wa Jamhuri tuna jengo moja tena.
Aha.
Kwa hiyo jumla tunafanya majengo yanakuwa ni matano ambayo hadi sasa tumeshapaka rangi majengo manne na yamekamilika.
Aha. Aha. Aha.
Tunakwenda tukimalizia hilo jengo moja lililobaki, na niseme tu kwamba tunaishukuru management ya shirika hasa makao makuu, wanatuwezesha vizuri katika kufanya matengenezo yetu.
Ndio.
Tunaletewa fedha kwa wakati, tunaletewa vifaa kwa wakati na kazi zinakwenda kwa wakati.
Aha. Sanjari na hilo, katika majengo matano ambayo mnapaswa kuyafanyia ukarabati, hongereni, mpaka sasa mmefanya manne, limebakia moja.
Sasa
Ni ukarabati wa aina gani mnaofanya?
ndio ukarabati tunaofanya, ndugu mtangazaji, ni kupaka rangi, lakini pia tunakarabati mabomba ya nje. Kwa hiyo huwezi kupaka rangi kama mabomba yanavuja maji.
Mambo ndio.
Kwa hiyo unakarabati kwanza mabomba ya nje, alafu hata pia ukiangalia hata jengo la karibu hapa kuna nyaya zimepita pita ovyo ovyo kwenye kuta za TTCL na nyaya za TANESCO.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zile nazo tunazifanyia utaratibu wa kuzifunga na cabling.
Ndio.
Tunaweka trunk zile ili at least jengo liweze kutizamika vizuri.
Ndio.
Baada ya hapo tunapaka na rangi.
Pamoja na kwa upande wa madirisha.
Madirisha kwa kweli yaliyopo si mazuri, ni yale madirisha ya kizamani yale ya louvers.
Ndio.
Sasa yale kwa kawaida kwa hata mimi mwenyewe ni mpangaji, ninayo nina nyumba kama hiyo. Kwa hiyo madirisha yale adha yake ni kwamba upepo unakuwa ni wako, baridi ni yako, mvua inaponyesha ile ya upepo basi inaingia ndani. Kwa hiyo tumeona mimi kwa kushirikiana na meneja wangu hapa wa shirika la nyumba ambaye na yeye analipa ushirikiano mzuri, tuanze kubadilisha taratibu madirisha, na hadi sasa hivi tunaondoa ile louvers tunafunga aluminium, na hii wateja wengi wamefurahi, hata wale walikuwa wakilaza kodi sasa baada ya kufanya ukarabati huo sasa wanalipa kodi kwa wakati.
Aha. Ndio. Aha. Baada ya haya yote, nusu dakika, yapi matarajio yako?
Matarajio yangu kwa kweli ni kujaribu kuzitengeneza nyumba zote zilizopo hapa na kubadilisha madirisha yote yawe katika hali ya aluminium.
Ndio. Aha. Anaitwa Omari Muhehe, ni mkuu wa kitengo cha matengenezo Shirika la Nyumba la Taifa hapa Tabora. Naam, mtazamaji, na kufikia hapa ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo.
Nilikuwa nimemwambia lakini.
Kumbuka leo kipindi hiki kilikujia kutoka katika manispaa ya Tabora, NHC Tabora, na hapa niliposimama ni moja ya barabara maarufu sana katika manispaa hii ya Tabora, barabara ijulikanayo kama barabara ya Lumumba, ambayo inakupa nafasi ya kuelekea Nzega, lakini vile vile unapotoka huku huku ndiko unakoelekea mjini. Na hapa ndo tunahitimishia kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Shukrani kwako wewe uliyekuwa pamoja nasi, lakini shukrani kwa wapangaji, mkuu wa kitengo cha matengenezo, bila kumsahau meneja wa NHC Tabora Bwana Itandula Gambalagi. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, panapo majaliwa tukutane juma lijalo. Kutoka Tabora sina la ziada.
Yetu